Wakishua.
Fei, simama karibu.
Simama mbele.
No, sasa inabidi ukae huko afu utazame hivi. Ehe, unamwona kule?
Simuoni huko namuona.
Ah. Inabidi nikushikie Bob.
Wakishua. Eh?
Inabidi nikushikie.
Ah, nishikie.
Wakishua,
Vipi, uko poa?
niko poa, mambo ni vipi?
Ah, nashukuru Mungu. Unajua Mshua alichokiandaa?
Bwana, najua leo jambo kubwa kama wakishua na ni jambo kubwa umetuandalia leo.
Ah, Mshua ameandaa kwamba yeyote atayefanya muamala ndani ya nchi na nje ya nchi atajishindia tiketi ya kwenda Qatar kwenda kuangalia kombe la dunia.
Naam,
Wewe unaonaje hilo mwanangu Wakishua?
sawa sawa. Yeah, ni jambo zuri kwetu sisi wakishua na kwa watumiaji wa mtandao wa Tigo, nadhani hii ni fursa kubwa kwao. Kama Mshua amewaletea fursa ya kwenda kushuhudia kombe la dunia huko Qatar. Kwa hiyo nadhani kwao ni fursa kubwa, lakini kwetu kama vijana wa Kishua ni fursa kubwa pia.
Na pia jambo la kusahau kwamba Wakishua ameshirikiana na Hisense, yeyote ambaye atakayeshinda atapata zawadi kwamba TV, friji na vitu vingine. Kwa hiyo ni fursa ambayo ni kubwa sana.
Yeah. Nadhani ikifika kwenye time ya kombe la dunia tutakuwa majumbani kwa wale ambao watapata fursa kuweza kujishindia, nadhani watafunga hiyo Hisense TV kwenye majumba yao na kuweza kutazama matangazo moja kwa moja kutokea Qatar. Nadhani Wakishua anaendelea kutuheshimisha vijana wake na anaendelea kuheshimisha watumiaji na wapenzi wa Tigo kwa ujumla.
Asante sana Wakishua. Nilikuwa nataka nikutaarifu. Asante. Swali lako zuri kwamba Tigo wamebeti sana kwenye football. Hata sisi wachezaji tunalizungumzia hili swala ni zuri kwa sababu wanatuheshimisha sana pia wachezaji wa Tanzania. Kwa hiyo tunajiona kwa sababu wachezaji wa nje wanapata matangazo kama ya Tigo na wanafanya vizuri. Kwa hiyo hata sisi wenyewe kama wachezaji tunajisikia vizuri na tunajisikia faraja sana.
Tuwakumbushie tu kwamba Manula alikuwa Libya na tumeongea naye moja kwa moja kutoka.